Nawasalimia mahali popote mnapatikana, nawapenda sana benye mulishajiabonner na benye hamuyajiabonner, na waomba mujiabonner ili tuendelee kupartager habari yenye kunapita ndani ya nchi yetu. Tunaona cimenterie ya Katana, tunaona bameibomola yote na banabeba ma appareil, manake usine ya cimenterie yenye inakuwaka nawaza ni Katana, hii usine ya cimenterie yenye inakuwaka mu Sud Kivu yenye kufatana na information banasema kama ni Bahati Lukwebo njo alinunuaka tena matériel juu ile usine ya cimenterie iendelee tena kutumika. Sasa kufatana na information ile usine ya cimenterie le 25 juillet hapa jana bameibomola yote na banabeba maappareil zote za maana, manake usine iko détruit, manake banaishusha yote chini, maappareil yote yenye inaweza kutumika mu usine ya ciment yote banaibeba. Musisahabu kama ambassadeur wa Rwanda huyu bwana mwenye anaitwa Jean-Marie Ndagijimana, ambassadeur wa Rwanda mu France, Jean-Marie Ndagijimana alisemaka avant ba Rwandais batoke ndani ya nchi batafanya pillage itakuwa systématique. Sasa mi nataka usikie kwa hii reportage ya batu benye balikuwa biko na filmer mbalimbali, usikie uone kama ni banani njo benye bana piller, tuseme
La cimenterie de Katana, investissement
bana bomola hii cimenterie. Acha nikuoneshe.
le professeur Modeste Bahati Lukwebo, deuxième vice-président du Sénat, a été pillé le vendredi 25 juillet 2025 par des éléments présentés comme membres du mouvement rebelle AFC M23. Les machines d'une très grande valeur ont été démontées par ces prétendus libérateurs et embarquées sur les camions pour une destination inconnue. Selon les gardiens assurant la sécurité de cette usine qui ont pris discrètement des images avant de s'enfuir par peur d'être tués par les pilleurs, des machines parmi lesquelles les broyeurs, générateurs et autres équipements de production ont été démontés puis chargés dans un camion et emportés vers une destination inconnue. D'autres matériels de la cimenterie ont été détruits par ces assaillants. Ce pillage qui survient alors que la cimenterie était en phase de pré-production vient anéantir un projet censé relancer l'industrie locale, notamment le secteur de la construction dans la province de Sud Kivu. Comme si ce sabotage ne suffisait pas, au même moment dans le territoire voisin de Kalehe, l'usine de transformation de tomates de Kasheke, un autre investissement de Modeste Bahati Lukwebo, a subi le même sort. Cette usine qui était en plein montage avant l'occupation d'une partie de la province de Sud Kivu par les rebelles de l'AFC M23, comme le montrent ces images prises lors de la visite du sénateur Modeste Bahati Lukwebo dans sa plantation de Kasheke, a été aussi l'objet d'un pillage. Les gardiens commis à la sécurité de cette plantation ont pris fuite pour éviter d'être tués sans avoir eu le temps de prendre les images de cette attaque. Ces deux projets auxquels tenait tant le sénateur Modeste Bahati Lukwebo figuraient parmi les rares investissements congolais à capitaux privés visant à relancer l'économie locale sont donc très considérables et les conséquences sociaux.
Nawaza tunaona benye banafanya reportage ni RTNC, ni RTNC. Banasema kama bakombozi yetu balikuwa kutugomboa Sud Kivu na Nord Kivu, njo bana bomola usine yote, banabeba maappareil zote za mzuri zinaenda destination Rwanda. Banabomola usine ya tomate ya kutransformer tomate ya huyu huyu Bahati Lukwebo. Unaona kama Bahati Lukwebo kameme alifanya mzuri, tunakuwa tuko nalilia kama banani batainvestir muinchi. Déjà aliinvestir ile kitu usine ya ciment, usine ya tomate, mi najua kabisa ilisaidia kupunguza chômage na njo vile benye mapesa ba mingi banapasha kufanya, lakini sasa uone batu biko naiba na maappareil ya usine. Unaona kama ni vitu vya hatari sana, donc ni vitu vya sijui kama niite hatari, kama niite nini, kweli ni vya nguvu sana kuelewa. Nchi tajiri yenye biko nasifia kama njo nchi yenye iko développée, nchi ya Rwanda iko développée sana, sababu iko développée sana bo kukuwa naiba na appareil ya tomate ya kutengeneza tomate ka usine kadogo, donc tuma appareil twa bei chini twenye tulipasha kusaidia bakongole Bapate bule makazi kazi, batakuwa napata ka $100 mwisho wa mwezi kana basaidia. Lakini sasa hata njo roho mbaya yenyewe, batu bana démanteler usine yote, banaweka chini, banabeba ile ma appareils yote ya maana inaenda hivi. Sasa inatafika kule banajenga usine, banakamata ile ma appareils inatumikiwa pale. Or ile appareil njo maana yake appareil moteur yenyewe inapasha kusaidia usine kufanya ciment. Donc bitu byote matériel yote yenye inapasha kusaidia yenyewe inafanya usine ya ciment ikuwe yote imeenda, yote imeenda. Or ni vitu vya mamilioni ya dolari. Ah, Mungu wangu, mwa hii nchi muko maneno mingi eh? Na nchi muko maneno mingi sana. Hii nchi muko maneno mingi kabisa, ni hatari. Martin Kabwelulu, donc Kinshasa imefungula ba prisonnier des prisonniers donc proche ya ancien président Kabila bamefungula, na moya ni mwenye anaitwa Martin Kabwelulu. Huyu Martin Kabwelulu njo mwenye alikuwaka chargé na ma mines yote ya ancien président wetu wa Congo Kabila. Ye njo mwenye alikuwa na signer kama ni ma accords balikuwa na mtuma, kama ni ma accords, kama ni vitu gani na vitu gani, yeye kabisa njo mwenye alikuwaka kabisa mfanyakazi, alikuwa chargé na ile nini ile kazi tuseme. Sasa amefunguliwa leo, tuseme amefunguliwa leo, ndio amefunguliwa leo. Assemblée nationale ya Rwanda inakubali, donc inavote oui, Rwanda ilikuwa kunafanya vita Mukongo, donc biko tayari, banasema tuko tayari, tunaitika. Sababu nawaza mnakumbuka wakati ministre wa affaires étrangères wa Rwanda aliendaka akaleta, donc alienda kusigner accord de paix entre Congo na Rwanda. Wakati balirudiaka Assemblée nationale donc ba parlementaire ba mingi balianza kujiuliza, bakaanza kusema kama mbone Rwanda mnasemaka hamuna vita na Congo, kwa nini mnapatikana Amerika kwenda kusigner accord? Njo ilikuwaka question. Mulisema hamufanye vita ku Congo, kwa nini mnapatikana kule kwenda kusigner accord? Sasa inaonekana question, donc tuseme réponse ilikosekanaka, lakini bako obligé baitike. Unajua Amerika njo kunasimamia vitu, bale bale ba Amerika, unaona bale bale njo ba arbitre, bonjo bana arbitrer match côté adversaire, tuseme kubatu bote mbili, unaona bonjo ba arbitre bana arbitreaka match ya équipe mbili yenyewe iko nacheza, équipe ya kuuana, gouvernement na gouvernement na ba rebelles botu njo bana arbitraka. Sasa bo benye bana arbitraka bo njo bana obligé kama Rwanda ikubali, njo maana unaona Rwanda ilipatikana pale ikasigner accord de paix. Donc à partir ya ile signature ikaonesha kama Rwanda inaitika, bonjo biko nafanya vita Kongo, manake batabeba ile charge ya mauaji yenye imepita ndani ya Kongo. Sasa Assemblée nationale inasema iko tayari, bamevote oui, lakini banataka amani na Kongo. Sasa kwa mara ya kwanza, hii ni kitu inapita kwa mara ya kwanza mu Assemblée nationale basiéger baseme habari ya vita, kusema Rwanda iko nafanya vita mu Kongo, bo biko na tayari tuseme kuzungumuza, sijue kama kuchangia kuhusu amani irudie, njo maana yake. Kwa mara ya kwanza depuis 30 ans, njo kwa mara ya kwanza. Lakini sasa Assemblée nationale ya Congo ilishabifanya zamani, sababu Assemblée nationale ya Congo inajua kama tunakwaka, donc Congo inakuwa muvita, Rwanda inaipiganishaka. Sasa walishaka bifanya depuis zamani. Njo habari ya Rwanda ile. Angola moto inawaka.
Donc Angola hii masiku kuko marche ya population ya grave, unasikia marche ya grave njo yenye iko Angola. Tunasemaka tu oh, Congo njo banafanyaka marche kisha banapie bongo. Angalia hapa
Angola. Donc lelo tobimi te, transport eza ya komata biso. Oyo bomoni eza banque eza ya kopanzana, bapanzi babanki. Botala Angola, toya Angola makambo, Angola ya makambo. Ota nde bazokima, botala nde bazokima. Jeudi Angola toza toya, eza Angola makambo. Donc lelo tobimi te. Angola bazopiller bamaison nyonso, babuki.
Pillage ya ajabu, unasikia pillage.
Polícia não vai vir. Polícia não vai vir. Assim mesmo, olha. Assim. Polícia não vai vir.
Tunasemaka tu oh, tunasemaka tu oh, Kongo njo banapiaka bongo. Angola banafanya pillage ya ajabu systématique, unasikia kubomola na mabanki mpaka polisi inapiga masasi inachoka, banki zinabomolewa, batu banabomola ma ATM. Nawaza kila mtu mwenye anafanyaka vile vya manini anajua habari ya ATM. Ule unaendaka unaingiza carte bancaire hivi pesa inatoka, banabomola ile ATM, bana tosha pesa yote yenye nakuwa mule ndani yote banapie. Maana yake polisi inapiga masasi inachoka, polisi inapiga masasi inachoka mpaka banajiendea banaacha boutique ziko pillées grave, mabanki ziko pillées. Maana yake unasikia destruction ya matauni njo yenye napita Angola. Ya Angola inakuwa sasa ajabu kushinda hata yenye tunasemaka oh Congo, oh Kenya. Ya Angola ni grave. Nani cause ya nini ya marche? Banasema kama maisha inapanda sana, mambo inakuwa magumu, pesa haipatikane, inflation inakuwa pia yulu, dolare pia inapanda sana, maana yake bitu habiende, bitu habiende. Njo sasa batu bana marche, maana yake ilikuwa ni ajabu. Angola ilikuwa ni ajabu. Gouverneur wa Sud Kivu anasema ile misaada itakuya tu, bado anaendelea kuongea na viongozi. Anasema mu 3 jours amepata 17 menaces de mort. Njo gouverneur wa Sud Kivu Jean-Jacques Purusi anasema 17 menaces de mort mu 3 jours, lakini anasema vipande vishuke, nani misaada ile itakuya tu. Sasa question ni moya, mwe batu benye hamupende tubambie kitu, ulishakaona wapi chakula na madawa ya kukazia batu? Batu ya Uvira habataki hii misaada, lakini kwa nini gouverneur iko na force bitu? Anasema stock ya chakula na madawa yote iko Bukavu. Kama stock ya chakula na madawa yote iko Bukavu, si hapane ordre bakamate hizi chakula na madawa bazipatie batu benye banapenda bako na magumu Bukavu, batu banateseka. Munaona gisi batu biko na kimbia kimbia, batu balale manyumba juu bakamata baende kisoda ya kuservir Rwanda. Si bakamate hii chakula na madawa wapatie kolera Bukavu yenyewe na materritoire ya karibu pale kama sijue Kabare wapi kumekuwa na problème ya kolera. Sasa kwa nini hawawezi kukamata hii madawa ba intervenir kwanja batu wenye biko na kolera biko naenda kufatana tu na batu benye biko Uvira? Batu benye biko Uvira habataki hii misaada, lakini gouverneur analala chini anasema vipande vishuke, misaada itaenea malgré menace de mort. Balishaongea na commandant région, ye commandant wa FARDC na balishaongea na président wa assemblée provinciale na balishaongea na magroupe mbalimbali, ile misaada itakuya tu. Sikiliza hapa,
À Uvira qui sont bien identifiés. Et donc ces menaces de mort visent à nous intimider pour nous empêcher de faire correctement le travail qui est le nôtre, c'est-à-dire assurer la protection de la population civile, contribuer à la reconstruction et au développement de notre province. Mais n'empêche, nous avons le soutien. Et donc ici, l'équipe est venue nous exprimer le soutien des uns et des autres, qu'elle soit de l'Assemblée provinciale, qu'elle soit de mon vice-gouverneur, qu'elle soit de notre commandant de l'armée nouvellement installé.
Parlant du couloir humanitaire et de cette cargaison qu'il faut acheminer à Uvira, le gouverneur a précisé qu'il s'agit des médicaments, vivres et équipements tirés du stock stratégique qui est gardé.
nawaza mnaona anasema iko na soutien ya président wa Assemblée nationale, anasema iko na soutien ya nani ya commandant Mbuluku, njo huyu général mwenye iko commandant région. Yeye anataka ile stock ya chakula na madawa atupri ianzie Bukavu tu, hataki ianzie fasi ingine. Bandugu yangu, bandugu yangu, hata mwe venye mko nanitukana, mnanitukana, mnasema weye kipua, oh, one lukichwa, mone vimandevu, oh, ni sawa. Sasa nakuuliza wewe mko nanitukana, kosa yangu ni gani? Eske mimi ndio niko namtuma gouverneur anini aseme kama yeye atabileta tu? Batu ya Uvira habataki hii misaada, sababu hii misaada banaona kama iko suspect, biko na bakazia bitu abo habataki, banasema itakuya, abo banasema hapana itakuya. Anasema amepata 17 menaces de mort. Kwa nini kufa kubitu wenye uko natapatia batu vya bure vyenye habataki? Haiko hata gouvernement congolais njo ilibiuza, kwenye binatoka haijuikane. Anasema stock ya chakula na madawa iko Bukavu. Nilishasema tena, bagouverneur bako aba bawili, gouverneur wa AFC M23 iko Bukavu na yeye gouverneur mwenye leta inajua iko Uvira. Ni nani atapatia nani ordre? Sasa hii chakula kama ni ya materritoire yote, mbona u gouverneur batu ya Médecins Sans Frontières balenda kumuona, banamwambia bwana, tusaidie sécurité, twende tusaidie batu kwa hii mavillage ya karibu hapa, kolera inamaliza batoto ya batu. Wende utafute information hata kuma TV5 ma France 24, kolera inamaliza batoto, batu na bakubwa bako nakufa na kolera grave, habana ni chakula, habana mai ya kunywa, habana dawa. Sasa kwa nini hii chakula na hii madawa isiende kusaidia batu? Gouverneur kulala kulamuka anamobiliser batu, oh menace de mort, kulala kulamuka anamobiliser batu, oh menace de mort, oh njo vile menace de mort, banataka kutuzibia tusifanye kazi yetu. Ni kazi gani bandu? Hauwezi kaza mtu kumpatia chakula yenyewe hapende. Huyu mtu sasa atakufa na hii chakula, kwa mfano muko sumu, unawaza hata kama haiko wewe njo ulimuua, hata kama hii chakula haiko njo yenyewe iko na sumu, wakati wewe unampatia chakula au kitu kenye alikuwa iko na katala, unakaa kumpatia yako, shida inatokea, batasema ni weye. Sasa kwa nini gouverneur yeye anapenda baendelee kumtishia, baendelee kumpatia mamenaces de mort? Si achane tu na hii vitu kwanza, hivi vitu angeviacha kwanza, akamate hizi chakula na madawa, apane ordre. Kama atapana ordre kwa gouverneur mwenzake, apane ordre, eh bwana, mubitumie kwa materritoire zingine kwanza, pengine kupitia zile materritoire bakishabitumia batu ya Uvira pia bazalendo batakuwa na confiance comme ça, nabo banaweza kusema okay, tunaitika tutabitumia mubilete sasa. 57 camion ingie mukamungini tuka Uvira. Uvira haiko mungini ya kabambi sana. Hii 57 camion 200 tonnes ya chakula na madawa ni vya mingi sana. Kwa nini abawezi kukamata kwa 100 tonnes? Apane ordre baanze kuile materritoire yenyewe iko na problème ya mingi. At least hapa Uvira tulimuona Boji. Boji alikuya alileta pia misaada, aliuza bitanda kwa mahopitale, aliuza machakula juu ya bazalendo benye biko napigana vita na bingine vya mingi. At least kule gouvernement iko kila wakati biko nakuwa napata msaada. Sasa aba benzetu mnaona gisi bako nakimbia kimbia Bukavu. Kwa nini hii misaada isikuye kusaidia aba benzetu banduku? Banduku benye muko na tuchamba, kwa nini hii misaada isikuye kwenda kusaidia batu?
Gouverneur angesikia batu. Unajua, tunajua kabisa kama masomo inakuwaka pia juu ya kuelewa nini yenye batu banataka na nini yenye batu habataki. Tunasikiaka kama masomo inapatiaka batu bawe na akili. Mi nasikiaka njojo, mi sijue jo, tuko naona benye banaribisha hii nchi benye bamesoma sana, basoi-disant docteur, banani banani banani, njo benye banaribisha hii nchi. Njo maana sie bamoya, sie ba villageois bamoya hatuconsidérake tena kama basomi ba hii nchi, kutosha Patrice Lumumba, kutosha Mzee Laurent Desire Kabila, bengine kaa bako na maana ni mbulumbulu tu, sababu wonjo benye bako nauzisha nchi yetu. Leo tunabakia tu tuko nalalamika Rwanda, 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 Rwanda inafanya mubaya, Rwanda inafanya mubaya. Ndiyo, eske Rwanda ilijileta yo peke humu ndani ya Kongo? Sini aba basoi-disant basomi njo wenye balifata Rwanda kuinchi yabo, peut-être bakenda kuikala hapa. Corneille Nangaa alikimbiaka hapa, alitoka hapa Kinshasa, huko mwenye alijuaka yeye peke alifataka ba Rwanda akibafata kule kwabo, akenda kubambia mimi nataka nakuya na AFC, nakuya na AFC, natenda kujiunga na M23, mutusaidie. Ni nani mwenye alimtumaka? Si Corneille Nangaa ni msomi. Leo information kuna sirikila anasema oh, yeye anaacha vya nani vya marebellion, anaenda kubakia Nairobi. Donc kufatana na médiation yenyewe imefanyika Etats-Unis d'Amérique, sijui kama bali mugarantir nini maisha nini, yeye anaona kama omwe aende Nairobi, ende abakie kule, anataka sasa amani, donc anataka kusaidia amani. Après batu kufa, mamile ya batu kufa, maelfu ya watu kufa, yeye anasema anaenda, sijui kama anaenda anaacha mbo. Sasa hawa batu eske hata tufanye madialogue yenyewe biko nalalamika dialogue dialogue, aba batu batafufuka tena? Dialogue ingekuwa mzuri kama mtaweza kufufula aba batu. Mais aba batu banakufa, familia yabo inabakia mkulia, batoto banabakia bayatima, babibi babwana banabakia bila babibi yabo, bengine bamama banabakia pia baveuves. Kisha oh dialogue, oh njo vile mi naacha rébellion, mi naenda. Ni sawa tu, yote ni sawa, si tunahitaji amani. Ni kitendo ya mzuri, ni pa kuvita kama ni kweli, sababu mi sijue kama ni kweli, ni information yenye iko kuma télévision internationale ya mingi njoko tunabioneaka kama ni kweli, lakini kama ni manipulation yenye tumezoea kuona yenye bavaze banatukreelaka kila siku ni shida. Hapa tuko nasikia kama banasema bo bya kusema huko kutoka, hakuna kutoka, batareculer 5 km na gouvernement ireculer 5 km comme ça baache ile zone tampon ya 10 km. Ile zone tampon si benye atukusomaka, si ba villageois njo bangetufasiria comme ça banakuwa nafasiria, sababu wakati mko naongoza batu inaomba pia kuwe communication. Hapana tu kwenda kufanya kama ni conférence de presse, kama point de presse, mnasema tu njo vile si hatutatoka, hatutatoka, ifo bafungule ba prisonnier, njo mwisho. Banapasha kuwa natuambia kama eh bwana, sie hii zone tampon njo hivi na hivi na hivi, mwe benyamu kusomaka mujue maana ya zone tampon. Huku gouvernement nabo banasema vile vya zone tampon bo habajue, balipanaka ultimatum kama ya 3 mois, nawaza 90 jours tulionaka ilikuwa communiqué ya FARDC, nawaza tulionaka hii nani 90 jours, nawaza kunaenda kuexpirer bientôt. Sasa hakuna mwenye anajua, lakini batu barisha kufa na bako na kufa, mateso iko ndani ya nchi. En bref, kitu niko natafuta kusema, tunasikiaka kama masomo inasaidiaka kuwa na akili. Mi nawaza kama mtu iko na akili, we mwenye uko nanifata, kama uko na akili unanipatia mie benye ni kule au ndazi, mi nasema mi ndazi sipende kula, utanikaza, utanikaza. Hii ni question niko nauliza watu benyewe biko na benyewe biko na tuchamba, utaweza kunikaza ni kule vyenye sitaki? Sasa nitapata problème, sitaonekana kama ni weye. Njoo na mimi namuomba gouverneur, nijua batusikiake sisi tuko batu bachini. Ingekuwa hata sema kama na mimi niko mtu wa yulu, banaweza kuwa banatusikiaka. Mimi ningemuomba, ningemwambia gouverneur stop hii bitu, sababu bako na kumenacer, bako na kutishia maisha yako, menace de mort, 17 menace de mort mu 3 jours.
Sasa wakati bako nakutishia maisha yako, inakwambia nini? Si pengine Mungu njoko nasema uachane na hii habari umu hii habari. Ukishaona batu mingi banakatala kitu, ifo kwanza kukistopper, unakiacha kwanza juu isiku ya kutokea maafa kujina yako. Njo mi ningemwambia ndugu yangu Jean-Jacques Purusi, lakini sasa sisi tuko watu bachini, pengine kuko mtu mmoya mwenyewe wa karibu yake ataweza kutusikia, anaweza kumfikishia message. Gouverneur apane ordre hivi vitu hizi chakula na madawa bapatie batu benyewe banahitaji Bukavu, Mudaka na hii ingine maeneo yote nyeko na shida, babisukumie batu babikule kwanza. Ile itaweza kuleta confiance mu batu ya Uvira na bazalendo komsa bazalendo nabo banafanya nini? Banabikula, banabiitika bikuye, au lieu ya kuendelea kukaza batu bitu benyewe habatake, ile inaweza kuleta shida comme ça maafa isiku ya kutokea, baseme kama gouverneur alitukaziaka chakula na madawa. Na waza hapa niko nasema sicritiquer mutu wala situkane mutu, ni mawazo niko napana mi sa vile Congolais, na mi niko Congolais, na mi niko pia na kitu yenye mi naweza kusema, naweza kuchangia mawazo yangu. Sasa mawazo yangu mie, gouverneur angepima kustopper kwanja hii bitu, apane ordre babipane ku batu benye biko na shida babikule, pengine ile italeta confiance mu bazalendo na italeta confiance mu batu ya Uvira, nabo baseme basi mutuletee basi na sie tutakula, kwa kuwa bale benzetu nabo balisha bitumia abifanye kitu comme ça, mutuletee na sie, sababu gouverneur anasema stock yote ya chakula na madawa ya materritoire yote iko Bukavu. Sasa kama stock ya chakula na madawa yote iko Bukavu, kumbe ni bora kupana ordre babipelekee batu benye biko na shida. Ndugu yangu, iko 57 camion ya vivre na madawa. Eske territoire zote zitapata ile 57 camion ya madawa na chakula? Ni question niko nauliza. Kama kutakuwa mtu ataniandikia hata ku comment ni mzuri. Kama kutakuwa hata mtu ataniandikia kwa hii numéro hapa, unisaidie, unipe jibu juu mi nauliza, pengine sijue mingi juu hakuna mtu mwenye anajuaka yote. 57 camion ya chakula na madawa yenye nataka kuingia Uvira, eske hii 57 camion itaingia kila territoire batakuwa napata 57 camion? Parce que Uvira ni territoire, malgré ni town ya Kabambi, ni kweli, lakini ni territoire, lakini ni territoire. Eske kila territoire itakuwa napata 57 camion ya vivre na madawa, maanake 200 tonnes ya nani, ya chakula na madawa? Ni question. Nikipata mtu wa kunijibia nitashukuru. Tukutane ku numéro ingine. Usisahau kulike, kucomment, nijua hapo unanifuatilia, subscribe, jiabonner, share hii video, itasaidia mtu. Tukutane ku numéro ingine. Bye.
Kumekuwa na maandamano ya wananchi.